Gachagua. Gachagua kitu ya kwanza alijikoroga mwenyewe. Tukubaliana hapa. Ile saa hii kiti Gachagua anataka ni kurudisha kwa ofisi ili aresign. Na hiyo kitu angefanya kitambo. Gachagua hakujua maneno itafika mahali penye imefika. Gachagua amekaa on a point of denial. Alikuwa anasema anaenda kupigana. Wacha tuende tusukumane Senate. Sasa tumefikishana kotini. Saa hii as we are talking, hakuna ofisi ya deputy president. Hakuna mfanyakazi pale mwenye anafanya kazi. So ile kitu Gachagua mimi nimesikia amepigia simu lawyer mmoja, ndani jaji mmoja, amkubali tu arudi ofisi then a resign. Because the Kenyan hatufai tuendelee kuongea maneno ya Gachagua. Maneno ya Gachagua imeisha. Kama unafikiria maneno ya Gachagua itarudi tena, then maneno ya Gachagua imeisha. Gachagua hatarudi ofisi. I'm telling you. Gachagua hatarudi ofisi. What we are supposed to do as Kenyan,
Let's have some order.
what we are supposed to do as Kenyan, I know you like heckling me.
Can we give him time to express himself? Then later on I'll give you time to rebut.
Yes, you'll give them the time to rebut.
I'll give you time for rebuttal, sir.
As Kenyan,
He has not even made his point. I'll give you time.
as Kenyan, we need to know how we are going to salvage what has happened during the impeachment.
Kinangop South, order.
Hii maneno ya kulialia maneno ya Gachagua, tuangalie tutaziba namna gani hiyo ufa yenye tumeona ya kwamba watu wachache wana impeach mtu mwenye amechaguliwa na watu karibu milioni 7. Hiyo ndio swali tunataka tujiulize. This constitution we have to look on it. Tuangalie ndani ya constitution, hata kama ni come up with a bill which I've heard my friend here in Bunge are preparing to come up with a bill whereby after the impeachment of deputy president, president or the speaker of two houses, irudi sasa kwa wananchi wapige kura. Hakuna haja kwenda wapi? Kwenda nini Senate. You will cure this one. Lakini kama nyinyi mnakuja hapa mnasema ya kwamba ati Gachagua sijui nini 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 nini, hii kitu imepita na events, we need to salvage it. Another thing that we need to do as Kenyan, tuangalie hii maneno kwa sababu kesho kesho utasikia impeachment ya speaker either wa Senate or wa parliament. Mtaanza kulia hapa ati ya kwamba oh, mna impeach na sisi tuko hapa. Let us now construct our constitution. Tuingize zile vipengele yenye tunataka ifanye maana itusaidie. Kama ni president anaimpeachiwa, iishie wapi? Kwa nini? Kwa parliament, then irudi kwetu. Ikisharudi kwetu through IEBC, tuamue kama tunataka aende ama asiende. Lakini kama mliachia watu wachache wenye wanaweza hongwa, then mtaendelea kupiga kelele muda mrefu. Ya pili, Mr. Speaker, tunataka tuangalie maneno ya CDF. Inatuhusu sana. Tunataka elected seats zitolewe CDF. CDF ikuje as a special kwa nini? Kwa Ministry of Education, so that watoto wetu wafanye namna gani? Wasome bure. Pesa mingi inapotea. Nyinyi sasa hapo mko kwa Gachagua. Hao nao wako kwa kuongeza siku. Nimeona hapo mbunge akilalamika kuhusu kuongeza siku, na yeye anataka kuwa mbunge. Sasa swali ni, akiwa mbunge atakaa miaka 5 ama atakubali hiyo miaka 6? Hata kama wataongeza miaka 10, responsibility ni nyinyi. Chagua ule mtu mwenye atakufanyia kazi. Wewe unapinga hapo kuhusu miaka 7. Miaka 5 hii umekosa kuchagua ule mtu anakufanyia kazi, unalalamika. Sasa ataweka miaka 2 bado utachagua mtu mwenye hakufanyii kazi. Sasa nani mbaya? Si ni wewe? Lazima tuambiane ukweli. Tunataka kama hata wanaongeza miaka 10, but wewe kama mpiga kura, Vile wewe unapenda 500, 100, 200, chagua tu ule mwenye atakuja kufanya namna gani kufanya zenye wanafanya saa hii. Tunafaa tuende referendum. Tuangalie hakuna mtu ataimpeachiwa huko, turudishwe hapa. Tuone kwamba wananchi wanataka nini. Waachane maneno ya public participation. Waache public participation hii irudishe in form of voting kupitia kwa IEBC. Sasa mngekuwa mnalia hivi. Ya mwisho, Mr. Speaker, nikimalizia, umepata ya kwamba baada ya kutoa hii CDF kuwa centralized, ikishakuwa wananchi wetu watasaidika. Na wakifaidika hatutakuja kupiga hapa makelele. Hii makelele haisaidii. Sisi kama bunge, you can come up with a bill na ukusanye 1 million signatures na iende mahali. Sasa kukuja kama we are able kukuja hapa na kupiga kelele ya kwamba Gachagua asiende, Gachagua arudi, na Gachagua sasa amefukuzwa. Gachagua amefukuzwa. Tuelewane. Utapiga kelele hapa lakini Gachagua amefukuzwa. Ne huyo mtu atakani kwa serikali. Gachagua hajasoma 48 law of power. Na hiyo ndio imemnyonga. Gachagua amekanyaga red line na nimemalizia hapo.
Thank you, thank you, thank you very much. Any question? Okay, there is a member there. Okay, sawa sawa.